Kama kambale kichwa ndimu. Mimi niko kwako. Mama, japo mnanifahamu. Naitwa mwenu mbele mwalimu wenu. Pendo unaweza kuita blaza. Sababu ni sawa. Au unaweza ukaniita kwamba mwalimu Mcharuko. Kwa sababu ninapoingia darasani lazima niwafundishe kitu, lazima mkielewe. Nimewaiteni wanafunzi wangu, wanangu, kwa sababu mwalimu ni mzazi wako wa pili. Achana na babako aliyokuzaa na mamako, aliyokuzaa baba mimba miezi 9, yule ni mzazi wako wa kwanza. Mimi ni mzazi wako wa pili. Kwa nini mnafeli? Agenda ninawaita hapa, kwa nini mnafeli? Na wakati mimi naumiza kichwa every day kuwafundisha verb, continuous tense, kuhusu maisha jinsi yanaenda vipi. Leo mnafeli bila sababu. What this? What the meaning fail? Mnanitia aibu. Mpaka natamani kulia. Mpaka natamani mimi kulia. Mnafundisha kile natamani kulia. Okay, namaliza swali. Kila mtu atajibu swali kwa wakati wake. Hivi utamfahamu vipi binadamu mwenzako ameshakula burudani, ameshakula raha duniani, madafu dafu? Sasa basi, naomba nianze kuuliza maswali lingine baada ya lingine. Swali la kwanza, hivi unajuaje kama huyu binadamu mwenzako ameathirika na ngoma? Sana
Teacher, ninavyojua mimi
wi
W, ninavyojua mimi teacher, mtu unamwangalia kwa majicho yake hivyo mtoka kama vile anataka kuingiza voucher. Huwa ana ukimwi.
unawatimu. Labda niulize kwa mara nyingine tena kule Juma Hoza. Juma Hoza.
Naam, teacher.
Alright. Nakuaminia. Utamfahamu vipi binadamu mwenzako ameshakula raha za dunia? Hana kibanda. Hana hata nyumba sijui ya kuweka kuku. Na alikuwa maarufu sana long time. Anawika.
Sawa mwalimu Mcharuko.
Kwa tajiri. Ngoja kwanza. Alikuwa tajiri. Sasa kashakula madafu dafu. Anaumwa. Namaanisha kasaathirika. Utamfahamu vipi?
Mtu aliwasilika utamjua kwa sababu sharubu zake zinakuwa kubwa kama za kambale. Yeah.
Wewe kama mbombombo ulimwengu uko huku. Sit down. Labda nimnyanyue dada yangu hapo. Dada. Swali lile lile. Hebu niambie dada yangu, utamfahamu vipi vile mwenzako kwenye nini? Hebu yeye kupanda juu. Simama juu dada yangu. Hebu tupe jibu.
Kwanza kabisa unaweza ukamfahamu mtu aliathirika sio kwa kumtazama tu, bali
We. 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 Vidochi dochi. Jamani makofi kwake. Jamani makofi kwake. Sijakuruhusu ukae chini. Stand up.
Samahani mwalimu, samahani.
Stand up. Kwanza ulizaliwa siku ya Jumatatu. Kama Unatuelewa? What laughing? Hebu ngoja kwanza. What happened? What happened? Kwani mwivi wani kwanza? Ngoja kwanza. Nini kwanza? Mwanafunzi, naomba umsikize mwalimu wako. Jamani, mimi ni mwalimu wenu, sio mwalimu wa huku. Sio mwalimu wa huku. Mimi ni assistant head teacher. Assistant head teacher. Mheshimiwa, ni mwalimu mkuu msaidizi. Hata mnapocheka mnamaanisha vipi? Mnanicheka mimi? Hapana. Naomba kidawa stand up kukufahamisha. Sababu wewe ulikuwa karibu na mtu unaocheka. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kufurahi. Jamani, kwanza makofi kwa mrembo. Makofi jamani kwa mrembo.
Shule nzima. Kidawa, kama ni kiranja mkuu, naomba utupe what happened? What your problem? Why laughing? Kwa nini mnacheka? Why laughing?
Mwalimu Sam ndo amesababisha mpaka watu wacheke.
What this, what happened kusababisha Sam wacheke? What happened? What kitu kilichotokea?
Ametoa hewa chafu.
Go back. Okay, sit down. Sit down. Naomba tu watulivu. Wanafunzi, Samu kwa kutoa hewa chafu. Shetani. Wewe unapumua mbele za watu. Kama mzazi wako kashakufundisha hivyo, baba yako na mama yako, basi naomba Samu uende kwenu. Please. I'm telling you very serious. Na nini kama mnafanya tabia za Samu? Mimi naongea juu ya Samu anaita mambo ya exchange hapa. Halafu nyinyi mna support. Ni darasa kwa vipi? Mtasema nini? Mpotee. Hamtapata mwalimu kama mimi unajua. Mtapotea. Mimi naachana darasa kufundisha, siwezi kufundisha darasa kama. Mbona nifundishe Kidawa kuliko nyinyi wote? Wi, mbona nifundishe Kidawa? Kidawa mwalimu. Kidawa anajua ananipa raha duniani. Ananiangalia usoni kati mwalimu ninapofundisha. Mbona nifundishe Kidawa? Kuja kufundisha darasa la kipumbavu kama hili. Uzo wa maisha. Mnajamba jamba darasani. Mnapumua pumua tu kama mibomo mbagala kama gongo la mboto. Endeleeni kujamba. Endeleeni kujamba darasani. Wewe. Mnafundisha na namna bwege. Mnajamba jamba ovyo. Ndoto mingine bwana. Inamaliza vyakula tu kwa wazazi wao nyumbani. Kubwa kubwa mara tatu. Na wakienda chooni basi wana kitabu kama mibomu mbagala tu. Lakini elimu hawana. Salama mamangu. Sabuni mama yangu. Shika mikono mimi.
Chidawa.
Mama, what is this? Eh?
Ngakusoma, ngakwandika.
Mama ngoja kwanza, hebu ongea Kiswahili kwa ufasaha. Wewe unanitatanisha wewe mama.
Chidawa ngakwandika, Chidawa ngakusoma. Chidawa shuleni huko anakuja kila siku. Na kwa kugenda sisi.
Ongea Kiswahili fasaha mamangu nikuelewe. Wewe ni nani kwanza?
Mama wa Chidawa.
Ah, mamake Kidawa. Ehe.
Mama wa kabisa.
Wewe mamake Kidawa?
Une.
Eh, basi karibu mamangu, karibu. Problem kwamba andika.
Ngakwandika. Yakuwa tunasema hiyo hiyo. Na bora niongee nani hii.
Ngoja basi nimwite kwanza Kidawa. Kidawa mbona anajitahidi sasa? Mimi ndo najua maendeleo yake. Wewe mbona nimwite Kidawa? Sina mbali zaidi.
Mwalimu kuona bele yebo.
Mamangu. Njoo njoo njoo, ongea na mamako.
Bele.
Eh.
Muuliza alichoandika huyu daftari yake.
Kidawa kwa umefanya nini mama? Sasa mama analalamika kwamba wewe Kidawa.
Kumba ya kumbe. Mwambie hivi Chidawa huyo akachukua daftari yake ndani mle. Uangalie hapo anataka Chidawa.
Mimi Kidawa hana problem. Kidawa anajitahidi sana kwenye masomo kwa ndo vile tena Kidawa. Mwanafunzi wangu namjua mimi mwenyewe. Kidawa mpole sana. Hata kupiga pasi za mrefu anapiga pasi. Mpole wake ndio mzuri. Kidawa hana tatizo mbona?
Mbona daftari? Kama amechoka kusoma, kaa darasa. Aende kijijini hapa.
Haya. Kwani miwani kwani kusikize mwana wangu. Kidawa mbona anajitahidi?
Tangu kusoma.
Eh?
Ngapi kwa hakuna kitu kilichotoa kwa Chidawa. Kama Chidawa ameshindwa kusoma.
Mama, wewe nenda.
Nitamrekebisha.
Nemwacha
Leo makubwa leo. Kazi. Hai, wewe muondoko basi. Kama ule kazi sipata hata kama wale. Hebu kaa hapa. Hai. Kazi unayo. Mbona leo mama kalike? Umeelewa? Ah, mimi shangalia ndani ya mbona miborongo borongo. Wewe umeboronga huko. Umeboronga lakini lazima utoke na division 1. Lazima upate division 1. Division 1 jua 1. Sina kulabu.
Tanzania haipo itakuwa.
Yaani wenda maliwani. Kumbe ukaenda kule mwenda ukipekua balaa tu duniani nimekusaidia kwa vile naona ni balaa duniani na kule. Habari ndio hiyo. Basi wewe ndugu zako na wale tutajitahidi. Unaona mwanangu zero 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 kina problem. Asante na tunaona kuonyesha kwa unaona. Macho leo nitakuwa sina. Sasa basi, mimi ni mwalimu wenu Mcharuko, nami nisimame kama mwanajeshi. Lazima niwaongeze elimu ya ziada. Nisiwe nimekaa chini tu kama vile Israeli kazi ndiko. Lazima project mwalimu ukiwa kama mwalimu. Sio nafundisha fundisha tu. Nimewafundisha geography, mmenielewa. Nimewafundisha jinsi ya kuishi na binadamu, mmenielewa. Nimewafundisha English verb. Inasema kwamba continuous tense, mmenielewa. Sasa nakuja na vitu muhimu. Lazima wanafunzi huwa wasanii wa kuimba bongo flavor ama tradition. Naanza kuimba. Twende. Aha. Okay, nasema shemeji yenu mpango mzima kumuwatome siwezi. Mpango mzima. Very good. Wanafunzi wangu kumbe mko fiti. Hivyo hivyo mimi nikisema mpango mzima, shemeji nyinyi mnatikia mpango mzima. Kwa madoido. Lazima uoneshe asilia kabisa. Mpango mzima. Yaani kwa mnavyoitikia. Lazima uoneshe asilia. Okay, jamani shemeji twende. Okay, nasema shemeji yenu. Mpango mzima. Mwana kama siwezi. Mpango mzima. Toto umeumbika. Mpango mzima. Moyo wangu unautesa. Mpango mzima. Masela shemeji yenu. Mpango mzima. Toto ameumbika. Mpango mzima. Moyo wangu unautesa. Mpango mzima. Masela shemeji yenu. Mpango mzima. Muachane siwezi. Mpango mzima. We! We! Hebu na mnanikubali au mnikubali? Nakubali. Sasa basi naomba niulize maswali.
Mwalimu na tumbo zuri.
Umeona eh? Bwege wewe. Makofi kwangu. Mwalimu wenu Mcharuko nafasi fai. Unafaa. Okay basi. Naomba tusipoteze muda. Sawa, nimeimba mpango mzima. Nyimbo inaelimisha. Nyimbo ina message. Bila shaka nyewe mmeelewa, si ndio si ndio?
Ndio.
Ah, si ndio si ndio? Ndio. Naomba niulize swali. Nini maana ya mpango mzima? Nini maana yake? 12 the Swahili. What is the meaning mpango mzima? Nini maana ya nyimbo hii? Sam?
Mwalimu, mimi kwa mashauri yangu ya kichwa nilivyokaa nimefikiria.
Pui.
Hii nyimbo ya mpango mzima kenyewe.
Ndio.
Yaani direct hapo umemfit Kidawa. Kwa sababu tukiwa asembo, Kidawa ndo sema.
Hapo kwege. Wewe unawaza mapenzi. Hapo tuko darasani wewe. Na naomba wanafunzi msichukulie majaribu ya huyu bwana. Samuel, samahani sana, naomba heshima kitu cha bure. Naomba utoke. Sitaki kuona.
Lakini mwalimu sijakosea.
Nitakuachia furungati, nitakuchapa makofi mbele za wanafunzi wenzako. Naomba uondoke. Samahani sana, naomba tuheshimiane.
Sawa mwalimu.
Naomba uondoke. Mkuzo wa maisha wewe. Namzungumzia Kidawa, namzungumzia Kidawa. Unawazimu kitu gani? Okay, wanafunzi achana na yule bwege. Yule mwewe hana lolote, ndio maana yuko mbombombo. Tunaendelea sasa. Na chorus.
Mimi mnapiga kolasi, mimi napiga pesa. Oh, twende na vien, anza na vidondo. Ya. Vi. Okay, nasema shemeji yenu. Mpango mzima. Muwacha mimi siwezi. Mpango mzima. Mtoto umeumbika. Mpango mzima. Moyo wangu. Lazima project uwe na raha duniani. Daily hawatoki kunipakazia, daily hawatoki kunipakazia, daily hawatoki kunipakazia. Eti mimi niko na Kidawa. Daily hawatoki kunipakazia, daily hawatoki kunipakazia, daily hawatoki kunipakazia. Eti mimi niko na Kidawa. Imetulia hii. Hii imetulia kishenzi yani. Najima.
Yes sir.
No. Njoo samani, please. I'm sorry, my dear. Eti my dear.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, mtoto mzuri jambo.
Jambo, sasa najua kuimba, ndio namtungia Kidawa.
Ulijuaje? Mungu mtengenezea vesi. Daily hawatoki kunipakazia. Iko nzuri, utanieleza sawa? Sasa unapokwenda wewe makini, take care. Be careful. Mlinde yule, sawa? Mlinde Kidawa. Utapata manufaa kwangu, sawa? Nilindie Kidawa wangu. Masharubaro wasishoboke.
Hamna zaidi.
Naona kuna masitudenti mle ndani na naona kidogo wanashoboka shoboka. Naomba nilindie. Naji. Mwambie Kidawa. Tukutane pale pale. Tukutane pale pale. Sawa? Nakuaminia Kidawa, na Kidawa Najima.
Haya.
Umefanana Kidawa. Naweza nikapindua majeshi.
Mimi ni wake.
Ndio maana yake. Ila nzuri kuliko hata Kidawa. Haya lazima tukutane. Yaani wewe chuma Najima.
Sawa.
Wewe mzuri kuliko Kidawa. Lakini si yako sio kwa vita hiyo. Mume wako alitongoza zamani. Siri yako sio kupenda. Ila mwambie tuonane pale pale, sawa? Eh? Okay. Sasa watu wazuri. Natomola mwenye natomola. Natomola. Yaani unanifanya kubuni eti na project kumbe na ndo nawataka. Nitawamaliza mwaka huu, nitawamaliza. Mwaka huu. Watoto wazuri kishenzi. Nitawamaliza. Mnakuwa mabumbumbu. Kumbe nafundisha vitu pumbavu. Kuna vitu vya kuku kweli? Mimi nakuona na vidavi na mpenzi wangu unapiga tabu. Hawa pumbavu achana nao. Mimi niko na madavidavi wanafunzi wa shule. Ndio maana kwa mimbumbumbu. Hajatuona. Wasiwasi wako tunaenda wapi? Njoo maidia wangu. Njoo ni madavidavi ya mwisho mwisho. Mbona umenirushia ndege wangu? Watu wengine bwana. Naumiza kichwa kuwafundisha kila siku. Una madini haya. Bado unapiga piga chabo tu kama pumbavu. Mtapofundisha na mama zenu majumbani eh. Mtaendelea kuwa hivyo hivyo washenzi wa maisha nyinyi. Shandeni. Pumbavu wa maisha. Mshanirushia ndege wangu. Mimi maji. Puzi nyinyi. Nakuona madavi kwa wenzangu. Haya katangazeni. Nendeni mkakisubiri mkatangaze. Mwalimu Mcharuko tumemkuta na
Kwa hiyo
Sikia dia. Unajua mimi nimekulava na ninakupenda kwa moyo wangu wote. Lakini problemu watu wanatufuatilia.
sasa kwani unaogopa watu?
Sio hivyo, mimi mwalimu, wewe mwanafunzi.
Nilikupenda sana mtoto wa kimachinga, ukanishawishi mpaka nikakuweka ndani. Matokeo yake ukaja niona mjinga, eti umempata bwana demu wangu umesepa, demu umesepa, demu umesepa, demu umesepa, demu umesepa, demu umesepa, demu umesepa.
Hiyo nyumba yako.
Ya ukweli. Mbona mpenzi wangu? Sasa tuache bla bla. Ujue kama mimi nakupenda kweli mpenzi wangu Kidawa. Take this Msimbazi. Mwanafunzi, lakini nakupa Msimbazi ujitawale unavyopenda. Ndio tukitaka chips, kuku, mayai kwa ladha.
Tena. Asante.
Ndio ujue teacher nakumaindi. Yaani nakumaindi nakupenda. Sio mimi handsome boy. Katika walimu wote pale. Nani handsome boy?
Yaani hiyo nimepita.
Ah, sema wewe mwenyewe my dear, katika walimu wote.
Lakini mwalimu Samu anakufunika.
Ana lolote. Sura kasa msingi ana nini? Mimi sambwa.
Sema tu kimekuwa kitambi.
Ndio maisha.
Zinasikika katika jamii.
Ya makoma. Unaona?
Pendi yule.
Unaona? Hiyo tu mbea tu. Haya, wanalipitisha tu mbea tu. Kuchunguza tu maisha ya watu. Sikonde wala usijali. Wewe na mimi, mimi na wewe tung'ang'aniane kama ruba.
Siogopi, kwani leo siku ya shule?
Nashangaa.
Aje basi mimi niwahi nyumbani.
Wewe wewe fanya maarifa sawa, sisi ndio ndo unaonga tena sipendi mpenzi wangu. Kwani wewe ndio mara yako ya kwanza tangu uzaliwe?
Kwani kupa hela?
Hujawahi mapenzi. Ndio mimi ndio mwana wa ndoa kwanza mie. Hata mimi mtako sijawahi, haki ya Mungu. Wewe unafikiri hata mimi sijawahi. Yaani la kweli duniani haki ya Mungu, basi ndio tulie. Tung'ang'aniane kama ruba, au sio mpenzi wangu? Mimi ndio mwalimu wako bwana, mwalimu Handsome Boy.
Bwana mimi nawahi nyumbani.
Wai basi mpenzi wangu, tena take care. Lazima nikuwe na Kiingereza, take care my dear.
Haya.
You know.
Hii bora shangazi nilikuwa. Yaani jambo ambalo tumelikuta huko. Yaani sio ndio. Yule Kidawa mzee mtoto Kidawa. Mzee Mapembe tumemkuta na mwalimu nyumbani.
Eh?
Pale kwenye ile nyumba tumemkuta live. Muulize.
Kidawa huyu Kidawa.
Kidawa huyu. Ona sasa wamekumbatiana sijui nini maana anambusu. Yule mtoto kwa ndani ya mitarubu yule mwalimu anambusu. Ana hata aibu mtoto kila miaka 13 lakini akambusu. Lakini usiende kujaza maneno hivyo hivyo.
Chidawa? Chidawa? Chichi? Chichi, hebu. Tume. Ati Chidawa hichi nini? Hichi nini wewe? Eh?
Sio kichefuchefu.
Eh? Ajini shule? Hii ndio shule ile. Darasa ni ile darasa. Hii ndio elimu ile. Wewe utaniambia mimi leo chitumbo hiki cha nani?
Usimsikilize.
Ni? Eh? Chichi. Sasa utakwenda kunieleza mimi chitumbo hiki cha nani na uniambie kwa nini wewe umefanya hivyo. Na usiende ngao kupatikana. Yaani matatizo buza, matatizo kweli. Ano pele pele upatikene pele.
Halo. Baba Chidawa. Baba Chidawa. Na baba leo bwana wewe. Habari huko. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi. Ukai cha huku ungekuja kwanza huku kuna tatizo moja hivi. Uje mara moja timbuje kweleko bwana wewe. Nana ulinga. Haya, nana ulinga pagwa, nenda ofisini pale PCB kwa testa, atakupa naye leo ngana nganampa, unamwambia yeto, hapo atakupa tu. Uende kwa Madiamu Chonde ukamwambia kusongee ugali akutilie ndani ya mfuko, njiani utakuwa unakula. Tinyiche bwana we, utafika tu nyumbani huku utafika. Kuna tatizo huku bwana. Haya, haya, asante. Haya, asante bwana. Hello. Usalimie na testa huyo.
Hizi habari ni za kweli kabisa. Yaani zimetapakaa kote hapa. Hivi unalitambua hilo?
Wewe ona haina huko. Habari hizi nimezipata, lakini nilikuwa bado sijapata uhakika. Sasa nilikuwa ninataka mtu anihakikishie.
Tena kwambiaje? Ukitaka kujua ni habari kamili, mwanangu yule Samu, yule mtoto kakangu. Habari zote anazo kuhusu mwanao Kidawa.
Kama yule mbele.
Tena kwa shoga yangu, yule mtoto wako usipoangalia, utakosa kula na maji ya moto.
Wewe yule ataniambia. Yule bibi ata Mungu mwalimu shuleni kule. Mimi yule shule ile ataacha.
Tena uthibitisho nao usuli.
Nampunga mimi yule, nampunga jela. Nampunga jela mimi yule. Haiwezekani. Umumba tena kitu mwanaje? Alinijazia mimba mtoto. Asome yule tena.
Mimi nakwambiaje Mbakidawa?
Afundishi tena yule.
Sasa sikia nikwambie, mimi ushauri wangu nachokushauri, mchukue Kidawa mpeleke moja kwa moja hospitali, uende ukampige.
Karibu.
Haya. Sama juu jambo.
Tena tukaje zile twende ndani kwanza.
Mimi hapa nimefika pakaya kwangu, lazima niingie ndani. Asante lala pankeka hapa. Kukaya kwako.
Hawajambo.
Hawajambo wewe bwana, kukaya kwako.
Hawajambo, karibu shemeji.
Haya, asante kwa kutumbu yangu. Kaja kwanza nasalamia semeji.
Karibu ukae.
Nyeupe huyu. Umeona kwa wangu ninavyokupenda?
Hello.
Yaani ulipichukua simu.
Kaongelee ndani habari hizo.
Mkuti mume wangu. Ida, mara moja nimekuja. Oh.
Haya.
Sameji. Nipe mkate.
Habari hizi hapa zimeharibika. Sasa hapa tusiongee tena.
Wewe Kidawa vipi?
Ndio hivyo. Lazima huyu bwana huyu sijampa kamili. Sasa hapa akisikia tunaongelea itakuwa tena nani wo ya wali wo hapa. Itakuwa tusikilizani jini hapa. Sasa wewe nenda, mimi nitakuja nyumbani. Uende. Tutaongea baadaye bwana wewe. Haya. Haya. Haya, karibu bwana. Karibu sana.
Dawa. Dawa. Leti maji. Wewe alikwambia mimi kunipa maji mkono mmoja na nakuuliza wewe, alikwambia wewe mimi kunipa maji mkono mmoja kunyolosa uvinu nani? Mama yako ndiye anakufundisha wewe ukumbavu kama huo kunipa mimi maji mkono mmoja.
Basi wewe ukifika tu mjini hapa mtoto huyu anakonda.
Unaona maneno yako unayosema?
Mkamwa. Mtoto anakonda. Yaani watu hawana la. Tena Kidawa anakonda.
Unasemaje? Unaleta upuuzi. Haya. Haya, mwana, tukuta. Si woli woli, unasikia?
Maneno nasema hapa kumwambia mwanao, wewe ndio unachangia kumharibu mtoto huyu. Umeona? Wewe ndio unakana pamoja mchana kuta mnafanya kazi kufundishana mambo ya ukumbavu.
Unakondesha mtoto huyu anakonda.
Kumbe wewe ndio unafanya kazi ya kumfundisha mambo ya kipuuzi na la kipumbavu mtoto huyu, mambo ya vikutukutu, kwa sababu wewe baada ya wewe kukaa pamoja na mimi kufundisha mtoto maadili na tabia njema, wewe unafanya kazi kumwambia kumpandalia mwenzako kuti mimi nakondesha. Eti wewe. Yaani mambo alifanya huyu wewe unasababia.
Ni ndio maana nazalile, ndio maana nilikwambia kwa uende ukatembee. Umefika upo tu nyumbani hapa kwa sababu hiyo hiyo ndio mimi ndio niliokupigia simu huyu. Lakini uende ukatembee tembee kidogo alafu urudi, haya tutazungumza tatizo nililokuitia hilo nitakuja kukuambia.
Aya, mimi nilikuwa safari aliniita dada.
Ndio une ndio na bilavi.
Yaani mnakwenda kulumbana.
Na
Mama yako huyu. Mama yako huyu ndi kalofi, huyu ndiye anayeleta kuchakocha nyumba, chakochoko yote analeta huyu. Umeona? Kwa sababu wewe mimi na wewe tunataka tuwe pamoja, tumfundishe mtoto maadili mema. Wewe unafanya kazi kusadadia ukumbavu anafanya mwanao.
nani kaya kwa tukana yeye kwa hivyo unavyomwambia ambia nono mimi kama ndio hiyo bado mfundishaje wewe mwenyewe. Kama mimi sina akili basi mimi siendelee kuwa na akili. Mimi ninasema hivi masimu mimi ninapiga leo nakwenda kuambia nyumbani baba Kidawa mimi kunifanya mimi sina akili. Leo mimi wewe sasa wewe kaa wewe mtoto wako wewe mueleweshe.
Yaani makabila mengine haya kuoa yamekuwa maana yake midomo imekuwa kama mkebe. Inataka kila mara kufanya kazi kufunguka. Mwanangu mwanangu ndi hiyo. Yaani wewe hakuna hata jambo jema unataka kuambiwa. Unafanya kazi ya kuyahama kutwa nzima. Ukilala usiku unafanya kazi ya kukumula mdomo unauma panyenje hapo. Eh? Yaani kumfundisha mtoto huyu maadili mema, wewe unafanya unagoma. Ikabilika nyongu lepa, unji ule pile nchila. Nyoka hata ukimwona mrefu kiasi gani, lakini kutoka hapa mpaka hapa ni mrefu. Huku kote kia huku. Unataka kujifananisha wewe na mwanaume mkubwa mkubwa. Mimi ndi baba mwenye nyumba hii. Haya nyumba udenge wao umejenga wewe hii. Haya ninakwenda basi huko nakutaka niende huko.
Leo yenyewe.
Naenda kwa zimu huko. Nyinyi nkae ninafanya kazi kuongea mambo lenu, nikija nitukane. Mabweha wakubwa. Mwenyekiti. Wewe ni nani?
Unaona
Wewe
hatari tu, kuna kwambia hatari tu bwana.
umeona? Ma leo umevaa kisibaru.
Hapa ninapokuambia bwana, msikiti wa Kitumbini unaujua huu? Msikiti wa Kitumbini bwana aliniita leo. Nikaswalisha nikamwambia bwana hapa mimi hata. Mimi leo kidogo kuhusu sina leo.
Ma? Chini hapa mbona Tarawanda hakuna? Mimi na Tarawanda ona.
Salama kabisa. Salama bwana. Mimi ndo salama bwana.
Baba
Babana wa jambo lakini bwana usalama wenyewe ndo tunaona kama hakuna bwana. Mwanangu wa kike unajua.
yule ndefu mfupi yule.
Kwanza ndo yeye huyu. Fika pale mkutana na pala. Akina pisi na pala. Pale bwana. Hatari bwana. Mtoto mjamzito. Fika nyumbani kwa kutoka naye ujauzito alikuwa na malaria. Kufika zako pale sasa. Bwana mbio daktari bwana mkuta bwana mtoto yule. Ana ujauzito mkubwa. Baada ya kuwa ujauzito bwana mimi moja kwa moja ikabidi hata swala litakuwa kubwa hili. Akaja akajifungua bwana mtoto wa kiume. Na amejifungua mtoto jina lake Samata bwana.
Samata. Yaani yule
Anachezea Simba.
ma? Kwa hiyo wewe
Hatari kubwa taifa. Amefanya hatari. Umeona bwana? Umeona?
yaani sababu nakulingana domo lako.
Watu wanapenda dogo hili.
Eti
Watakiona dogo tunafurahi. Watu kubatikisa au chafua. Bra bra. Kubadilika badilika kama kwa.
ma
Umeona?
kumbe wewe unabadilika.
Hatari tu.
Unaona bwana, umeona mwenyekiti. Kwa sababu mtoto huyu unapenda kumuoa kwao, ukatoa kwao kumleta pakaya kwako. Lazima unizi, umeona? Lazima ulale pakaya. Lakini wewe hebu haula.
Na mume wangu anatembea na mwanamke anaitwa Kidawa Mapembe.
Wewe
Kidawa Mapembe.
unaona? Unaona? Wewe unetaja una
Namjua.
Sasa msema anatembea.
na nani
Kidawa Mapembe.
huyo Kidawa uleta. Hebu nyamaza kwanza. Mwenyekiti analeta ngolo wani.
Sasa bwana huyo mtoto mdogo huyo. Unasikia Kidawa Mapembe anakuda.
Wewe Kidawa unitaja huyu unamjua?
Namjua ndio.
Haya baba yake unasema huyu Mapembe. Unaona? Unajua kulapoka lapoka. Wewe utafungwa. Mtoto unataja huyo. Baba yake mtoto huyo. Yeye mwenyewe unasikia huyo. Mwanafunzi. Haya mwanafunzi ataweza kutembea na nini? Haya wewe ulisikia wewe una.
Mwanafunzi mmoja kaniambia.
Ba, unamuona huyu? Bolosi unamuona huyu mama huyu? Wewe mbona unasema maneno kwa kubunga bunga utafikiri unakula utumbo? Eti wewe.
Wewe mzee uniamini au?
Mwana mwenyekiti, mama huyu tayari ameleta yaani kolo wake.
Nimeona kolo wake.
Ikiendelea kukaa hapa naweza kukala bora makofi.
Ah?
Kwa sababu maneno unasema wewe unajua kubunga bunga wala hujui unaposema. Ona kilemba utafikiri nani kapu la kusolea takataka kubwa kubwa.
Saidia au saidia au
Mimi sio kukutumikia, nataka nikutatue. Nataka nikutatue matatizo yako ambayo nakwambia bwana. Umesikia bwana? Matatizo ambayo unakuwa nayo hayo. Yakatekate kama Itafusi bwana. Tumechanganya bwana. Wewe mwalimu. Wewe mama wewe. Mtu bwana mume anamwacha huyu. Unakula kuka hapo.
Hapa mimi najua mwenyekiti
Tuna tell me, tell me. Tell me.
Haya.
How?
Aha. Kumbe ndi maana wewe ulitaka mimi kunifukuza kana nende nikatembee, wewe ufanye kazi kuongea na mkubavu mwenzako. Alikwambia wewe kumchukua mtoto wangu kumpeleka kwa mwalimu akamwekea mimba nani?
Chite ulibaba nikaje. Unisikilize kwanza Baba Chidawa, unisikilize. Mimi taarifa hiyo.
Mimi siwezi kukusikiliza wakati mwanangu mimi niligharamia kusoma. Wewe unachukua na mpeleka kwa mwalimu kwenda kumweka mimba.
Baba Chidawa, nenda pita kushule. Mimi nilikwenda shuleni kule na mwalimu yule mimi nilimwona, nikamweleza mimi Chidawa andiki darasani. Eh? Mimi kumpeleka kule kwa sababu ya mambo kama hayo hii.
Sasa wewe mbona unaacha mtoto mpaka anafika hatua la kuwekwa mimba, wewe mbona hujaniambia?
Ngaya chitema baba nono. Iwe sio ilikuwa vya haraka haraka. Mimi nilitaka nikueleza taratibu taratibu. Eh?
Wewe huwezi kuchukua unakwenda tafadhali mama Kidawa, leo ndio yani leo ndio siku leo
Chonde baba chonde. Chonde chonde. Baba Chidawa, Baba Chidawa ngaya kupana. Ngaya kutana baba ngaya kutana. Baba nisamee mume wangu.
mimi ninakisema mimi sina ubaya na wewe, umeona? Lakini mtindo wa wewe kuacha mtoto anaharibika, unamwangalia tu hivi hivi hivi, ninapiga hatua kwenda mbele kwenda nyuma.
Ngaya Baba Chidawa. Baba Chidawa sikiliza nikwambie. Haya sio ya kuzungumzia hapa. Tuingie ndani tukazungumze ndani tuyapange. Kama tutakwenda kwa nani kwa mwenyekiti tusikilize na yeye anasemaje.
Kama wewe ungetaka kupanga siku nilifika lile, ungachukua mabegi kuwika chipahi ukaniambia kuti baba Kidawa malobi lalavele paka maneno lalikuwepo nyumbani hapa hala hala hala, lakini wewe kukunguleka wewe kuniacha hivi hivi mpaka leo, mpaka ninagundula mwenyewe huko. Nilikuwa ninaenda kwa simu nikakuta dada mmoja pale, umeona? Anasema kuti yeye anakwenda kusitaki kwa simu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, ninakuja kwako, mtoto mmoja anaitwa Kidawa, mtoto wa Mapembe, anatembea na mwana na mume wangu mwalimu hivi nani mka wangu ndidi.
Baba Chidawa, ambika nikaje unisikilize kwanza ninapoongea hivi na mimi. Na mimi nina uchungu hivyo hivyo usinione hivi na mimi nina uchungu.
Mimi
Yaani nina uchungu unaponiona hapa mimi.
unione, hatuwezi kuacha mtoto wetu
Wana
Wanafanya kazi ya kumharibu wakati sisi nditilitoa hela kunilipia kusuli.
Ninaiwa ile leo ndipo mimi niliviona.
Yeye tuwe.
Ndio maana mimi nikasema hivi, nipumzike kwanza, nitakueleza mimi habari hizi. Nitakwenda mimi kumwambia nani shangazi kule mwalimu Mandwanga ili tuje tuzungumze na mtu mzima yule ili na yeye atusaidie.
Yaani kawangu nimechukia. Safari hii nimechukia.
Lazima zile leo.
Nimechukia kabisa. Hawezi kufanya kazi kumharibu mwanangu yule.
Sikia bwana mwalimu bwana. Swala hili kubwa zaidi tumekutupia wewe mwalimu mkubwa. Hili swala hili ulitatue mwenyewe. Msikia bwana. Tatizo hili tatizo kubwa. Nataka ulitatue wewe bwana. Tatizo nataka ulitatue wewe. Umesikia bwana? Na kama ukaita tatizo hili bwana, nataka ulisawazishe kama inavyotakiwa bwana. Ala. Iye. Oba. Hatari.
Mama Kidawa, hebu nielezee vizuri maana hili swala limefika lakini silielewi elewi. Tatizo ni nini hasa?
Mwalimu, tatizo analijua huyo. Wele lazima wele. Nina azali matatizo gachi. Na jazile mitaka. Nilikuja hapa shuleni nilimkuta huyu mwalimu. Nikamweleza huyu tatizo, Chidawa ngakwandika. Chidawa daftari ninampa, Chidawa peni ninampa, Chidawa kuliangwa hapa kulia, yaani chakula nyumbani kule anakula ili ajaule kushule akasoma. Na mboga kusoma na sasa ngauze hichi tumbo lako kumbe. Amejaza mimba.
Mama hana lolote mweo tu.
Nataka uniambie kwamba kama alileta malalamiko Mama Kidawa, kwani kuniambia?
Mama alikuja hapa akaanza kuongea lugha ya ajabu ajabu. Pepe pepe pepe. Mimi Mtanzania. Najua lugha ya Kiswahili. Lugha anaongea mama sikumuelewa. Pepe pepe pepe. Pepe pepe. Lakini naomba samahani sijafikisha ujumbe, lakini nilimuelewa baadaye kidogo. Habari ndio hii.
Baba Kidawa, hebu nieleze na wewe.
Mwalimu huyu, sikiliza kwanza, sikiliza nitakai kuambia mimi. Huyu mwalimu ilimwajiri hapa huyu. Huyu umemwajiri kazi hapa ya kuharibu watoto wawa. Eti bwana wewe, bwana mwenye ndefu nakuuliza wewe. Bwana wewe pasuli hapa pote hapa wa kufanya kazi ya kuncheka chula wewe uliona mwanangu mtoto wangu mimi eti wewe.
Mna wazimu.
Unamuona huyu?
Mchakachwani. Mimi mwalimu msaidizi na wewe mwewe.
Kawangu unamuona wewe unamwambia mwewe huna. Unamwambia wewe mwewe huna.
Utaniambia nini?
Baba Kidawa.
Ngoja kwanza nikamate adabu.
Mimi mwalimu mkuu. Utafanya nini? Mbona mpaka chupi na mbona mpaka chupi?
Niache kwanza. Niache.
Mbona swala dogo tu?
Mpaka chupi wewe.
Dawa.
Mbona swala dogo tu?
Wewe unapenda wasimu.
Mbona swala dogo tu?
Niache.
Yaani wewe unamuumiza mwanangu alafu unamkuta.
Ona wazimu wewe wewe tu.
Kuta.
Wewe mwache tuachane mwewe.
Wewe kuleta mimi na wasimu wewe.
Kusuni. Kusuni. Fulani.
Yaani
Njoni mbele. Haya njoni huku mbele tubiri tu. Nataka tubiri tu.
ngoja kwa mwalimu.
Poa.
Mwalimu mkuu.
Ah,
Mwalimu mkuu. Wewe una busara. Mimi tulipizungumza hapa tumeongea mambo la kupigana.
wewe. Unataka kifara eh.
Tumeongea mambo la kupigana.
Mimi mwalimu.
Haya huyu anakufanya mpaka na
Nasema njooni mbele hapa.
Wewe kunishtumu.
Mwalimu.
yaani
Wewe mshtumu.
Sikiza mwalimu.
nini? Sasa kwani sasa mimi tulipozungumza
Njoni mbele, njoni mbele.
Unasema
tulizungumza mambo la kupigana.
Wawili, unasema wawili wawili tu.
Alafu wewe hakuna wawili wawili.
Hata mimi wewe huwezi kunifanya.
una nini?
Huwezi kunifanya lolote.
Mimi baba.
Jaribu, jaribu. Jaribu. Jaribu nakwambia.
Mimi baba.
Nakwambia jaribu.
Baba Kidawa.
Nakwambia jaribu. Kamate huyo, kamate. Huyo kamate huyo. Kama kamate huyo. Mkawangu kamate huyo. Nini simuache huyo? Kamate mwalimu. Mwalimu kamate huyo. Simuache huyo.
Nani baba?
Yaani wewe kamate kawangu, kamate chondo chondo.
Nani
Chonde kawangu kamate.
Nani baba? Nani baba?
Kawangu kamate huyo. Kamate huyo.
Msemaji. Mbaya.
Mwalimu kamate anakuja huyo. Huyo huyo. Anakuja huyo.
Mwalimu. Karibu.
Mnaona mambo? Mnaona nakurusa mangumi?
Nitakuchapa. Wewe.
Mnamuona yule?
Wewe baba.
Tunaona kweli kweli.
Mnamwacha mtu kama yule anakuja. Mwenyekiti alipi kuja pale nusu kibaya. Wewe wanaweza kuua mtu. Alafu yule.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Mwenyekiti, mambo ya mipito usimchokoze tena pale.
Wewe unamwona mtu ametondomoka. Mimi nataka tena kumchokoza.
Hatari. Hatari.
Usimchokoze.
Baba Kidawa, Mama Kidawa.
Umeona masiala? Unajua wewe muoga kweli kweli. Mbona muoga?
Alafu yule anakula ng'ombe.
Wewe bwana muoga kweli kweli.
Kuoga kwa mbona mwakuogopa? Mbona mnataka kumfuta mimi?
Mwangalia anapokwenda tubili.
Mbona mkono
Kidawa, hebu
Mwangalia anapokwenda.
Mimi nataka tubili.
acheni ugomvi, acheni ugomvi. Wewe kipi? Mmekuja kupata suluhu au mmekuja kugombana?
Nataka wapigane.
Huu ndio uwanja kupigana?
Nataka
Yaani mwalimu,
Hapa ni
wapigane.
wewe unaajiri watu mabondia makaya hapa.
shuleni. Ah, sikia Baba Kidawa. Nishasema kwamba nishaambia toka mwanzo kwamba hili swala nilipeleka ngazi za juu.
Yaani baada si ngazi za juu na wewe unaweza usinikarafisi.
Nishajua kwamba mwalimu
Usinikarafisi. Na wewe unaajiri mabondia pasuri hapa.
Jamani, ya wo.
Nakuuliza wewe mama.
Kwa vijana
Futa. Ngoja si.
hapa
wewe kipi? Baba, naomba nisamehe.
Eh? Eh.
Nisamehe mimi. Naomba nisamehe. Naomba niswali nilishughulikie mimi. Niachie mimi.
Lakini umeona nilipopata uchungu.
Nimekuona.
Na unaona wewe ulipovunja sheria kumwajiri mtu mwalimu bondia kama yule Mkalofi.
Nisamehe Baba Kidawa, mimi nalishughulikia hili swala.
Sasa ninasema hivi mama, ili tumalize maneno haya. Ili tumalize. Nakupa siku moja nimuone mwalimu yule amefungwa.
Sasa fungwa alafu atakula nini mjini? Huyu kupavu kweli kweli.
Alafu huyu anaposema anapobunga.
Atakula nini? Atakula nini na yeye?
Naomba mwenyekiti jua mimi nilifanya.
Mimi
Naomba mwenyekiti jua tubadilishe kwa kijiji. Haya, ajiunga mwenyekiti.
umesikia mwenyekiti?
Unaniteta mimi.
Huyu sio mwenyekiti, mimi ninasema huyu hafai kuongoza.
Nani?
Umesikia?
Hello.
Umesikia?
Huyu sio mwenyekiti.
Unachochea ugomvi.
Mimi nachochea.
Unaleta watu waje kupigana.
Mimi chochea.
Mimi nikiwa mwenyekiti utakuja kusaidia kuja
Twende.
Wewe wewe mdogo wote unachochea wewe.
kupiga.
Twende.
Baba Kidawa, hebu niachie maswala.
Angalia pua ile kwa televisheni kwa kama sufuria. Kweli mkubwa.
Haya.
Mimi nashughulikia.
Haya fanya pia kuna kundu ule hapa.
Sawa.
Nani pia?
Wewe hapa.
Twende.
Hebu niache kwanza. Leta kalopi nikukunguta hapa.
Kwani mimi? Kwani mimi? Kwani mimi?
Leta kalopi mwalimu niache kwanza.
Kwani mimi?
Kwanza.
Leta kalopi.
Baba Kidawa.
Mkumbavu mkubwa.
Kwani mimi sasa? Kwani mimi bwana?
Basi twende.
Kwani mimi mimi bwana?
Twende ya malele.
Kwani mwalimu ameniona mimi hapa?
Twende kaja twende.
Basi Baba Kidawa.
Mimi nilijua mwanangu. Huwezi kuniletea hivyo kumbavu mkubwa wewe. Unaweza kuniletea hivyo mwenyekiti gani mkumbavu wewe?
Mtu yako huko. Mtu yako huko. Sio huko.
Bakidawa imale. Imale twende.
Mwalimu njoo.
Mwenyekiti.
Na mwanangu, kwa taarifa yenu, mwanangu nakuja kumhamisha pasuli hapa.
Njoo huko mwalimu nikwambie kitu.
Wakuvaku wote mwalimu wote, wakuvaku na kama mnabisa ndio
Kwani shule?
Sasa mwenyekiti,
watakuja.
Ndio.
hili yote imesababishwa na nini? Ni wewe chanzo.
Nashangaa hata mimi. Hata mimi nashangaa bwana.
Hebu ngoja kwanza.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hata mtoto yake mtoto shuleni hapa. Sisi kwetu sisi tunabaki gani?
Lakini wewe ukiwa kama kiongozi wa kijiji, ulitakiwa kwamba wewe naye pia usimamie kuhusu swala hili.
Ndio maana na ndio maana nikalitatua swala hili bwana.
Wewe unaleta chanzo cha ugomvi umesababisha watu wamepigana pana umizana.
Mimi na hamu ya damu, mimi na hamu ya damu. Nataka damu achinjane watu. Mimi nimekaa damu. Hala. Mimi nimekaa damu.
Kikao kimeshaharibika hiki. Hamna kikao tena.
Sasa mwalimu mwalimu.
Hamna kikao tena. Nenda nyumbani.
Eh?
Nenda nyumbani.
Mimi nilikuwa na njia kutaka kuja kukutongoza. Nilikuwa nakuja kukutongoza hapa. Nimechochea. Nimechochea pale kampeni pale mimi watu kata basi mimi niko pembeni. Muoga wanatokea kuna tuingilia huku, nakata huku naingilia hapa. Bana muoga. Wapigani, Watanzania wapigani. Watanzania wapigani. Ningeenda Sadamu kule hatari bwana. Saizi kama tuko saizi mambo ya kinjili ukisikia tu watu kata, funua, watu kata, haramba, haramba tena. Imetokea wapi? Ni chum. Wacha nitalimi bwana. Watu mwendo kidogo.